Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 11, Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika wakamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa nyuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, leo ni siku ambayo inaadhimishwa katika kanisa letu kama siku ya mashahidi wa fiadini. Na kichwa cha somo kinasema, uwe shahidi mwaminifu wa Yesu hata kufa. Uwe shahidi mwaminifu wa Kristo Yesu hata kufa. Kwa hiyo siku ya leo, baada ya Pasaka, baada ya Krismasi, kinachofuata tunakumbuka ya kwamba wako watu ambao walipoteza maisha yao kwa ajili yetu sisi, yaani kwa ajili ya kuieneza Injili. Mmoja wapo ni Yesu mwenyewe, lakini baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, Injili iliendelea. Alifuata Stefano, alipigwa mawe akafa. Lakini waliendelea watu ambao baadaye walikuja kupokea ile Injili nje ya mitume. Kuna ambao waliokwa kama ndafu wakiwa hai, waliokwa kama ndafu, waliambiwa mkane Yesu au tunakuchoma. Wakasimama na msimamo wao. Wako ambao waliokwa kama ndafu kabisa wakiwa hai mpaka wakafa. Sisi tulisoma historia ya Ukristo. Lakini kuna ambao walichemshwa kwenye mapipa ya mafuta wakiwa hai, wakarudishwa kabisa kwenye pipa la mafuta, mafuta kama yale ya kupikia maandazi, mpaka wakafa. Kwa hiyo wao wakateseka, wakateseka, ndio sisi tukaja sasa. Injili ilipozoeleka, ilipoeleweka, na baadaye zimekuja taratibu sijui za haki za binadamu na nini, ndio inatokea injili sasa ambayo mchungaji asipokupetipeti huendi kanisani. Ndivyo inatokea injili ambayo ya kubembelezana, ndio ikaja hii sasa. Lakini kule mwanzoni ilikuwa tu sio swala ile kusema tu Yesu linakuhusu. Na hata sasa yako mataifa, tumemsikia yule mchungaji mmoja wa Somalia anaeleza jinsi ambavyo alipokuwa Mkristo mamake alichinjwa mbele yake, anaangalia hivi mamake anakufa. Yule baba kama unamsikilizaga yule Adam Haji, dada yake akaletwa kabakwa mbele yake mpaka akufa. Wakati yuko hoi wakamtupia kwenye shimo wakamfukia akiwa hai. Na yule mchungaji anasema wanamshika hivi, wanamfungua macho kwa lazima aangalie ili kumstress aachane na Yesu. Kwa wapendwa, kufika hapa tulipo ni sisi peke yetu tuna neema hii ya kuambiwa simama, unakataa, unaambiwa sijui toa sadaka, unanungunika, unaambiwa fanya hicho, unanuka. Lakini wako ambao wamekufa kwa sababu ya Yesu huyu ambaye sisi tunaringaringa kwa ajili yake. Wako ambao wamepitishwa kwenye maumivu na mateso makubwa kwa sababu ya wokovu. Hasa tunaambiwa habari za Petro na namna ambavyo naye alipata changamoto katika utumishi wake. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume mstari wa kwanza anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana.
Kwa upanga. Ukisikia amemuua kwa upanga na hakuna vita, ina maana alikata shingo. Anasema, na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea kumshika Petro. Siku hizi zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, 4 mara 4, 16. Mtu huyu mmoja wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa, kumweka mbele ya watu. Yaani huyu Herode alimkamata Yakobo alipomuua. Na sisi tunaambiwa hivi, Yesu alipokuwa anaenda mlimani akamchukua Petro, Yakobo na Yohana. Kuna wanafunzi watatu ambao Yesu alipenda kwenda nao mlimani hata akiwaacha wale wengine. Petro, Yakobo, Yohana. Sasa huyu Yakobo huyu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu na Yesu alichinjwa na Herode. Tunajua kiongozi yoyote baada ya kufanya jambo lolote, kiongozi makini huwa anaanza kusikilizia reaction, kwamba nilipo wafokea watu kwamba wasimame, watu wamepokeaje, watu wengine wamepokeaje, kwamba wameonewa au kwamba sio kitu kizuri, wamekwazika kiasi gani, wamefurahia kiasi gani. Ukigundua ya kwamba watu wengi wamefurahishwa na kitendo ulichofanya kama kiongozi, unaongeza bidii ya kukifanya ili kuongeza kibali chako. Ukigundua kwamba watu wamechukia, tunaenda kwa tahadhari ili usiharibu kundi unaloliongoza. Sasa Herode alipomuua Yakobo, alinoti ya kwamba watu wamefurahi sana. Alipogundua amepata kibali kwa kumuua Yakobo, akamkamata Petro. Akasema huyu simuui sasa hivi, nitamweka mpaka Pasaka. Watu wengi wanakujaga Yerusalemu, kwa hiyo wakiwa nyomi ya watu ndio nitamtoa sasa nimuue, ili watu wengi waone, na kwa kuwa huyu ndio konki wa Yesu, basi nitapata kibali zaidi. Kwa hiyo akamchukua. Yaani hicho ni kiutukufu chake. Wanasema watoto wa mjini ni kiki. Ni kiki hiyo. Yaani ni mahali pa kutokea, mahali pa kupatia kibali, mahali pa kupatia umaarufu. Wapi? Kwenye kumuua Petro. Kwa akalinda hiyo, akamlinda, akamwekea vikosi askari wanne wanne. Wanne wamelala naye gerezani, wanne wamekaa kwenye mlango wa kutokea gerezani, wanne wamekaa kwenye geti kuu. Vikosi vinne vinne akamwekea Petro. Hallelujah. Hallelujah. Hasa ndugu yangu, sikiza kwa makini. Wakati Herode amemkamata Yakobo, kanisa lilikuwa limelala. Na kwa kuwa kanisa lilikuwa limelala, mbingu zilikuwa zinasubiri ziamrishwe ili zipeleke msaada. Hakukuwepo na mtu wa kuzisemesha mbingu zipeleke msaada kwa ajili ya Yakobo. Biblia inasema, mimi Bwana natafuta mtu mmoja atakayesimama mahali pa juu palipobomoka, nipate kuzisimamisha kuta na kuzijenga tena boma. Yaani Mungu hafanyi kitu mpaka awepo mtu wa kumwambia fanya. Na akitaka kufanya kitu na hakuna wa kumwambia fanya, atatafuta kwanza wa kumwamrisha afanye. Kwa hiyo kanisa lilipolala, shetani alifanya kazi na hakukuwepo na wa kumzuia shetani, maana kanisa limelala, waombaji wamelala. Na mara nyingi mtu ukiwa kwenye kifungo ni ngumu kuomba. Ashum, mtoto wako ni mlevi, mtakuwa unamuonea sana, umwambie aombe. Anaombaje wakati tayari ni mlevi? Hata hiyo mudi ya kwenda kanisani hana. Angetamani sana lakini hawezi. Kwa nini? Amefungwa. Wewe ukishafungwa gerezani huna ujanja. Anayeweza kukusaidia ni ndugu yako aliyeko uraiani, anaanza kufuatilia kesi ya kaka, kesi ya dada, ili kuaje kuaje. Yeye ndo, wewe utatafutaje wakili ukiwa gerezani?
Utajua ni wakili gani maarufu anayeweza kukutetea ukiwa gerezani. Kwa hiyo aliyeko huru ndio anaweza kukusaidia. Kwa hiyo stress zilimkabili Petro, kukata tamaa kukamkabili. The same na Yakobo, na palipokosekana kumsaidia akakatwa shingo akafa. Haleluya. Biblia inasema Petro akiwa gerezani, mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa ndo limeamka sasa. Yakobo alikufa, hakuwa na mtetezi. Awamu hii kanisa likakusanyana likasema, tusimpoteze na huyu, tusimpoteze na huyu. Bwana ingilia kati, Yesu ingilia kati, tetee Petro kule gerezani, hata kufa kama Yakobo. Tunakataa, asubuhi tunakataa, mchana wanakataa, jioni wanakataa, usiku wengine wameshika zamu la saa 6 wanakataa, wanasema asife Bwana mlinde, asife Bwana mlinde. Kumbuka ulisema ya kwamba yeye ni Petro, juu yake utajenga kanisa, maana yeye ni mwamba, malango ya kuzimu hayatalishinda. Mbona huyu unemwacha? Usiache wakamshinda. Kumbuka ahadi zako Bwana, kumbuka ahadi zako, mtetee. Walipoendelea kuomba, walipoendelea kuomba, Petro alikuwa amekata tamaa, amelala, hawezi kuomba, amelala fofofo, na wamelala walinzi, mmoja kushoto mmoja kulia, wamelala naye, lakini kanisa halijalala. Lilipoendelea kuomba, lilipoendelea kuomba, mbingu zikaamka, zikasema no. Haleluya, haleluya, haleluya. Akiwepo mama anayeweza kusimama kwenye zamu vizuri, shetani atampelekesha pelekesha mtoto wako, lakini saa maombi yakikolea, ataachiliwa huyo mtoto na atakuwa baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Akiwepo baba mmoja anayeweza kupiga magoti, watakucheka mwaka wa kwanza, watakucheka mwaka wa pili, watakucheka mwaka wa tatu, hata ikifika 10, lakini mwaka wa 11 mbingu zitaleta msaada, heshima itarudi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Herode amelala, anasema, hey, Pasaka nina kondoo wangu wa kuchinja, Pasaka nina kitoweo changu. Na kanisa linasema no, hatachinjwa kama yule mwingine. Kanisa linasema hapana, huyu hatachinjwa. Hey, wakati wanaendelea kuomba, malaika wakashuka pale. Walichofanya cha kwanza malaika ni kumwamsha Petro. Ndugu yangu, wakati wa taabu na dhiki sio wakati wa kulala. Maana ukilala adui yako anapata nafasi ya kukufanyia timing. Usilale. Wakati adui anasubiri akuue, mwivi haji. Biblia inasema kwenye Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo usilale, maana shetani anasubiri akuchinje, akuangamize. Ibilisi hana huruma na mtu yoyote. Wakati unapitia majaribu usilale, nenda kazini. Wakati unapitia majaribu usilale, endelea kuomba. Wakati unapitia majaribu usilale, nenda kanisani. Wakati unapitia majaribu usilale, nenda kwenye maombi. Angaika, mtafute Yesu, usilale, maana msaada wa Bwana utapatikana katika kuhangaika kwako, kwa sababu haujui ni nani anayekuombea. Inabidi usimame na nguvu zako. Petro alilala, lakini kwa neema za Mungu kuna watu walikuwa wanamwombea. Sasa wewe ukilala, una uhakika gani kwamba kuna mtu amesimama kwa ajili yako? Usilale. Haleluya. Kwa malaika wakamwamsha. Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya. Mungu akikupenda kaa. Hey, sikiliza nikwambie kitu. Mungu akikupenda, haijalishi historia ya familia yako, atakutukuza. Mungu akikupenda, haijalishi waliokuzuia, waliokukwamisha, waliokupiga vita wana nguvu kiasi gani. Mungu akikupenda, Mungu akisikia maombi kwa ajili yako, hey, utatoka hapo. Hata Kama unalindwa na mabomu ya nyuklia utatoka hapo. Hata kama umefungwa na mairizi utatoka hapo. Hata kama umefungwa na laana utatoka hapo. Maana si rahisi kibinadamu mtu mmoja asiye na silaha kuchomoka katikati ya askari 16 ambao ni well trained, yani wamefundishwa kwa miaka na miaka jinsi ya kulinda mlinzi, jinsi ya kulinda jambazi, jinsi ya kulinda gaidi, jinsi ya kulinda mtu mbaya. Na huyu Petro hajui hata kushika bunduki, anajua kushika kisu na anajua kuvua tu samaki, ndio kitu anachojua. Lakini katikati ya hao maaskari 16 alichomolewa hapo. Ni neno gani gumu la kumshinda Mungu kwenye maisha yako? Hakuna. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Yeah. Hallelujah. Kitabu cha Isaya mlango wa 49 mstari wa 24 unasema hivi: Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao wafungwa halali wataokoka? Tafsiri nyingine, ni ngumu kumnyang'anya mateka mtu ambaye amekamatwa mateka kihalali. Na shetani kuna saa ana uhalali juu yetu kulingana na maagano yaliyofanywa na baba zetu na babu zetu na bibi zetu na maagano yaliyofanywa na sisi wenyewe. Kwa hiyo maandiko yanasema si rahisi. Anasema, je, jeshi la wafungwa walio halali wataokoka? Utaweza kuchomoka kwenye mikono ya mtu mwenye nguvu kuliko wewe? Mstari wa 25 unasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Haleluya. Maandiko yanasema kama inashindikana kukuondoa kwenye vifungo kwa uhalali, nitakupokonya kwenye hivyo vifungo, nitakuondoa kwa kupokonya. Kupokonya maana yake ni kufanya jambo kwa akili na maarifa na nguvu ili kufanikisha kitu ambacho anayehusika kukitoa kwa hiari hayuko tayari kutoa kwa hiari. Kama hujanielewa, wakati tunasoma shule ya msingi, kuna saa ya kununua maandazi na ndizi roast zinawekewa na kachumbari kidogo ya pilipili, na kulikuwa kuna watoto wa kuwaomba na wa kuwapokonya. Unanielewa? Kuna katoto kakinunua ndizi, ukikaomba kanakata kidogo, kanakata, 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 kanagaia hata watu 10, alafu ndo kanaanza kula. Haka tulikuwa tunakaomba maana tunajua katatupa, hata kama ni kidogo katatupa, maana tunajua kanataka kuwapa na wengine. Lakini kuna wale watoto vibonge vibonge, mara nyingi wale watoto wanene wanene hivi ni wachoyo wachoyo, ukimwomba hakupi, akinunua tu ni hivi. Kwa hiyo dawa yake unamwambia, ona ile ndege pale, akiangalia hivi, unachukua. Ukichukua kuna mawili, ule lote au kate hapo nusu kwa nusu umpe. Na ukimrudishia anabaki analia. Haya matoto anakuwa ni mazembe mazembe, kwa hiyo analia lia ovyo. Sasa Mungu anasema kama haiwezekani kukusaidia wewe kwa uhalali, nitakupokonya kwenye mikono ya Ibilisi. Wakati shetani amezubaazubaa, Mungu atakutoa kwenye kifungo cha umaskini. Wakati shetani amezubaazubaa, Mungu atakutoa kwenye kifungo cha ulevi. Wakati shetani amezubaazubaa, Mungu atakutoa kwenye roho ya kukataliwa. Wakati shetani amezubaazubaa, Mungu atakutoa hapo kwenye kudharauliwa na kucheka, na atakuheshimisha, atakuketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Haleluya.
Alichokifanya kwa Petro. Mungu alijua kwa hiari ya Herode hatamwachilia Petro. Akawaletea walinzi wake usingizi, akampokonya Petro kwenye mikono yao. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limeomba. Wamama, wababa, vijana, watoto, tuombe, tuombe juu ya mambo yanayotusumbua. Omba, weka sadaka madhabahuni kwa Mungu. Omba, usichoke yanapokuwa magumu, endelea kuomba. Toa sadaka, omba, toa sadaka, omba, toa sadaka, omba. Hakuna maombi ya mwenye haki yatakayopotea, maana Bwana anathamini kilio na maombi ya watu wanapomwomba katika roho na kweli. Haleluya. Matendo 16:19, Biblia inasema hivi. Basi bwana zake walipoona ya kuwa what? 20. Ninasoma kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 16:23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Hey, sikiliza. Paulo na Sila wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa. Kipigo cha askari magereza huwa kinakuwaga ni kwenye nyonga, kwenye joints za mwili. Huwa wanapiga huku kwenye miguu, kwenye magoti, wanapiga huku, wanapiga huku. Ukipigwa na polisi huwezi kubeba hata ndoo. Kipigo tu cha kawaida. Sasa Paulo na Sila walichezea hiyo aina ya kichapo. Isitoshe wakafungwa miguu, wakafungwa mikono. Biblia inasema alafu wakatupwa chumba cha ndani cha gereza. Paulo na Sila hawakuwa na kanisa la kuwaombea. Paulo na Sila nguvu ziliwaishia. Kwa hiyo walikuwa hata kuomba hawawezi. Walifanyaje? Walichagua kumsifu Mungu. Walisifu wakasema, utabaki kuwa Mungu. Jehova Shama, utabaki kuwa Mungu. Walimsifu Mungu, lakini hawakuwa na uwezo wa kupiga makofi, maana mikono yao ilikuwa imefungwa. Lakini atukuzwe Mungu asiyeangalia matendo ya mwili katika kusikia maombi ya watu wake. Hawakuweza kupiga makofi hivi, lakini ndani ya mioyo yao Mungu aliona makofi. Haleluya. Wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu. Hatuwezi, lakini wewe Bwana waweza. Hawakumwambia Mungu, wewe ni Mungu gani umeacha wametupiga hivi? Hawakusema Mungu mbona umetuacha mpaka tumewekwa huku? Hawakusema nikitoka mimi siendelee kuhubiri tena naacha. Kama wewe unavyolalamika juu ya kanisa lako, unalalamika juu ya mwinjilisti wako, juu ya mchungaji wako, unalalamika juu ya kazi za Mungu, unalalamika, wewe ni wa kulalamika. Wenzako walikuwa gerezani hawakulalamika. Wenzako walikuwa na maumivu hawakulalamika. Wenzako walikuwa katika hali ambayo ni ngumu hawakulalamika. Walitamani kupiga makofi hawakuweza. Wewe ukiambiwa simama inakupa shida. Wewe ukiambiwa tusifu inakupa shida. Wenzako walikuwa wamebanwa mikono, lakini ndani ya mioyo yao Bwana alipokea sifa, Bwana alipokea utukufu, na mbingu zikafunguka kwa ajili yao. Tetemeko likatokea gerezani, magereza yakaachia, minyororo ikakatika, na watu wakatoka nje wakiwa huru, na yule mlinzi wa gereza akaokoka. Haleluya! Haleluya! Hey!
Mungu anatafuta watu kama hao. Simama, simama kwa miguu yako. Watakaomwadhimisha wakati wa dhiki na taabu, watakaomtukuza wakati wa kuchekwa na kudharauliwa, watakaosema wewe ni Bwana wakati ambapo hawana hela, watakaosema wewe ni Mungu wakati ambapo wametelekezewa watoto, watakaosema wewe ni mfalme wakati ambapo wanaangalia kushoto hawaoni mume, wanaangalia kulia hawaoni mke, wanaangalia juu bosi amewaachisha kazi, wanaangalia mifugo imekufa, wanaangalia mashamba yamevamiwa na wadudu, wanaangalia kila mahali pamekuwa zero. Bwana anaangalia mtu mmoja ambaye atazidi kumwadhimisha akisema wewe ni Bwana sikuachi, wewe ni Mungu siachi kuendelea na ibada, wewe ni mfalme sitaacha kukutumikia. Mungu anaangalia watu kama hao. Ni shauku yangu wewe uwe mmoja wao utakayemsifu Mungu kwa kiwango ambacho hata kama alikasirika juu yako hasira iondoke. Umsifu Mungu kwa kiwango ambacho hata kama umefungwa na mizimu, mizimu ikuachie. Umtukuze Mungu kwa kiwango ambacho hata kama kuna uchawi juu yako uondoke na ukapate kufurahia utukufu wa Bwana na ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ujifunze kumsifu Mungu. Tunamaliza mwaka, kila mtu ana mambo yamemuumiza. Mungu anaangalia. Utaangalia maumivu ama utamwangalia yeye? Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, hizi nyoka zisiwababaishe. Kuna nyoka wa shaba pale, waambie mtu aking'atwa angalie pale juu, atapona. Lakini atakayeng'ang'ana kuangalia maumivu yake atafia hapo hapo. Hey, ndugu zangu, kweli una maumivu, kweli umetendwa, kweli umesalitiwa, kweli umedhulumiwa, kweli umeumizwa, kweli umeambiwa sijui una pressure, sijui umeambiwa una sukari, sijui umeambiwa nini. Leo Roho wa Bwana ananiambia nikwambie, kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba pale jangwani, ndivyo ambavyo Mungu alimuinua Kristo juu ya msalaba, ili kila atakayemwangalia Yesu apate kupona. Haleluya! Angalia pale juu. Hey. Angalia, mwambie Bwana hautaniacha. Mwambie Yesu hautaniacha. Kumbuka ni wapi Mungu amekutoa rafiki yangu. Ni mambo mangapi amekushindia? Ni lipi gumu kuliko yale? Mbona ushapitia magumu mengi? Ulishinda. Hilo nalo utashinda. Haleluya. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi Bwana, umeahidi we Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako. Oh, umeahidi Bwana, umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nipitiapo maji mengi au moto uniachi. Unalijua jina langu Uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi. Umeahidi Bwana, umeahidi wewe Bwana, uniachi. Hadi mwisho wa dahari, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Yesu. Kila uliyempa kusikia neno hili na yuko katikati ya walinzi ndani ya gereza, wewe ulileta usingizi mzito juu ya walinzi waliokuwa wanamlinda Petro, naomba isiwe usingizi tu, leta mauti juu ya mapepo na walinzi wote wa kuzimu wanaomlinda mtu mmoja asiweze kutoka kwenye umaskini wake, wanaolinda mtu mmoja asiweze kutoka kwenye ugonjwa unaomtesa, wanaolinda mtu mmoja asiweze kutoka kwenye roho za asili zilizofunga maisha yake. Kama ambavyo walinzi walilala fofofo, Petro akatoka, mimi naamuru walinzi wakutane na nguvu ya mauti, na muumini huyo msharika aliyehudhuria ibada siku ya leo akaachiliwe. La karodeboshete legrede dabasika silakunti li agreske kuria bashando le basaya. Neno lako linasema ya kwamba kanisa liliomba, tutie nguvu kanisa tuweze kuwabeba watumishi wako wanaotumika madhabahuni. Tutie nguvu kanisa tuweze kuwabeba waumini na washirika wetu kwenye maombi, ili shetani asikate shingo zao, asiwaangamize, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, neno lako linasema Paulo na Sila hawakulala kama Petro, bali walikuadhimisha na kukusifu. Samehe manunguniko yetu e Bwana ndani ya mwaka huu. Kweli kila mtu ana maumivu yake ambayo amekutana nayo ndani ya huu mwaka. Samehe, maana katika udhaifu wetu kama wanadamu tumelia, tumenungunika, tumelaumu, tumehukumu, tukawaza mabaya, wengine wakawaza hata kujiua. Baba, samehe, samehe Kristo, tupe moyo wa sifa kama ule uliompa Petro, kama ule uliompa Paulo na Sila, wakakusifu mpaka ukashuka katika nguvu, ukawatoa magerezani na mkuu wa gereza akaokoka. Na iwe hivyo kwa kila msharika aliyehudhuria ibada siku ya leo, katika jina la Yesu, amen. Tukae.
Hope Livingstone, tumaini